Safe design, hata ukisahau simu haibiwi ama simu inaibiwa?
Hakuna kitu inaweza ibiwa. Like juzi hata nimepoteza my bank card, ATM card, and I'm hoping watarudisha.
Yeah. Oh, okay.
Ah,
Na.
So
wakiangalia balance watarudisha tu.
watarudisha tu.
Yeah.
Hakuna.
Dada,
Niaje niaje buda.
poa sana.
Yeah.
Umenitupa form ni gani?
Sisi tumekutupa aje jo buda.
Umenitupa sana. Unajua nilikuwa na check ile sijui umesikia huyu nini Nigerian actor mwenye amededi na ni Junior Pope.
Yeah. Hiyo anaweza boost hiyo level yake iko low kiasi. Ati unasema?
Nasema Junior Pope, sijui kama ulicheck hiyo video yenye alikuwa amepost before adedi. Like
Yeah, nilicheki. Alafu ikanikumbusha hizi vitu waga ni tricky sana cause kile ina happen ni ukiingia kwa hiyo boat kama hiyo alafu haujavaa life jacket, it's messed up.
mm, mm, mm,
Like niko nabonga na Ian afterwards nikimwambia that ile time tulishia naye kwa the dhow, I knew where the life jackets were.
mm.
Ian mpaka anashtuka, iko like, "Hey, buda ni aje?" Cause place nilikuwa nimekaa, tulikuwa tumekaa the same side kweli, Ian Z? Cause ilikuwa nyuma yangu.
I kept moving, but yeah. But I was close to you because it was me, Chucho, and you.
Okay. Yes, the ninis were behind us. I'd already looked at that.
Yeah.
You have to know where the life jackets are, man.
Bros, narudi. Bros, ko
Niliingia
Have to
mbaya,
tu.
yeah, you got
narudi, narudi, narudi.
Niliingia tu like what the fuck?
Mwaf, don't kick me off. Narudi sahi. One second.
okay, sawa sawa sawa.
Okay.
Haya.
Sawa, so lazima ujue pale life jacket iko jo.
Mm,
Usinini si ati cause shit happens. Unajua wasosahau, that's why it's called an accident. Shit happens. So you always have to know where. So umse alipost video wakiishia kushoot, si ndio? So he's there akienjoy mse like, "Hey, buda, tunaweza dedi. We are moving too fast. I don't have a life jacket." So that happens na mfike huko.
Yeah.
Then unarudi hivi, like boat kama hiyo, first of there has to be a life jacket. Like, what the fuck are we doing here? Yeah. Ni nini tunafanya hapa?
Ni kwanza hizo speedboats fai kuingia kama haina. 'Cause unajua baro unaonanga kuna warning like there's a bump. Pale unaweza enda mhit ka wave alafu whoosh, capsize in the middle of Kachito in the ocean.
Alafu
Yeah.
Yeah?
alafu sijui kwa nini media ya Nigeria iliamrisha wasi wa nini wachukue video yake man kwa mochari wali record kila kitu man, body yake nini, wasi wa media.
Alafu? Eh. Oh, yo msa Nigeria.
Eh. Niliona hadi akiwa na hizo makoton mazee kwa mapua jo, nikashindwa walimrecord kwa mochari, hiyo video iko bro.
Oh. Okay.
Wasi wa ma content creators wa Nigeria like walikuwa na walirecord walikuwa na post.
Unajua ubaya hii job tunafanya saizi, ubaya yake ni there's money to be made and people do crazy stuff just for money. Because msee anajua like if I can be able to show this dead image, I can get some traffic and but sasa but at least YouTube waga imekata hiyo bullshit.
Mm,
But sasa unajua kitu interesting, Ian, eh?
mm, mm,
You know that in the US platform gani you make more money kwa advertising? Unajua it's not YouTube. YouTube ishapitwa as the biggest nini, it's Instagram.
mm, mm, mm.
And Instagram saa hiyo does not pay shit to creators. That's why Zuckerberg anaendelea kuwa rich as fuck. Instagram makes more money from advertisers than YouTube.
Fuck. Mm, mm,
That's interesting, eh? That's why unachekigi Instagram wakinotice una advertise kitu.
mm,
Unajua hiyo?
mm, mm,
Like if the algorithm notices you advertising, your shit haipushiwagi. They want as little eyeballs on it as possible.
mm.
They want advertisers wa need to them direct, wa deal now directly.
Wanini will get the maximum. Okay.
So that's like one of those.
Oh.
So hiyo ni kitu nataka kusema. Okay, so ndio maana mimi hujiuliza kila siku mazee, 50 hajaichoka na story ya kunini Diddy kumtroll juu kila every time, hata sasa niko sure ukiingia kwa page yake lazima amepost kitu. So inaonekana kuna kitu ana benefit because anapost sana kila time. Unajua hata kama uko na chuki na msee sometimes unachoka juu huwezi kuwa unapost kila saa kila saa.
Mm, mm,
Yeah. Yeah, but niyo nini, niyo like yeah, hizi stories zinakuwaga interesting.
Yana.
Like the more you hear some of these things, the more unashindwa kunaendaje. But hey, Instagram is taking advantage of creators.
Alafu wanajua that nini, 'cause unajua creators should be getting a piece of that.
Yeah.
So I think the only time wanaweza jipata in trouble ni if EU decides, 'cause unajua EU hufurahiaga story kaa hizo.
True.
If a few creators in Europe complain, haitabi they'll have to share the pie.
Nakwambia. Nakwambia fu.
Yeah, because EU inakuwaga zile za, oh, hii miaka yote ameoperate Europe without paying creators, fine 10 billion. Yeah, EU aga na ujinga jo, anakufaini gido ingine ridiculous. So that, yes, that might end up happening.
Mpaka una confirm.
Wacha tucheki husband to be ni aje?
Poa sana Mwaf, ni aje?
Yeah, umefurahia sana kuwa husband jo. Unajua vile kuwa single watamu buda, utalia. Unajua single, yeah.
Tunang'ang'ana.
Au uko area gani?
Oh, mimi niko 24 sahii.
24, hiyo ni area gani jo?
Tuseme area, si age.
Oh, niko West side za Spring Valley.
Oh, okay. Hauko.
Ah, just in my backyard.
Okay. Yeah, nimeamua.
Yeah, hapo hivyo.
Yeah.
Back, you guy.
Yeah.
Unajua mababi si wacha nyuma tukienda.
Mkiingia Gadhiga.
Tukiingia Gadhiga, you
Anyway,
Yeah.
guy, Gadhiga.
maybe nikicomment kidogo about hiyo issue ya Instagram kulipa more. Venye Mungaiva alikuja kwa sijui ni Podinho ama ni wapi, alisema venye siku hizi Director Trevor alisema in the last, I think, 2 years wamekuwa wakifeed off Instagram.
Yeah, yes.
Yeah, ni Director Trevor actually.
So because maybe ni short form content na nini, ndio kwa maana maybe TikTok pia ina thrive. So I think pia itakuwa fiti though in a way, like kama unataka kuadvertise unaiweka huko, but I don't know, maybe ndio kwa maana maybe podcasts pia zina find it hard to monetize or something, because maybe mainly it's for YouTube, si Instagram in a way.
Yeah. Yeah, but nini ni Zuckerberg tu kutake advantage ya watu, 'cause hakuna vile utakuwa na make more money than YouTube, and YouTube is out here making even mse kama huyu mse anaitwa nani, Mr Beast. Mr Beast is huko close to being a billionaire. That's how much do ana make na YouTube. So for Instagram to make all that revenue and not share it with creators, it's just ridiculous. Ni kitu moja haifai kuhappen. And vile nimesema, I think the only people wanaweza fanya Instagram ianze kushare hiyo do ni EU. EU, that's like hata hii nini natumia, hii iPad natumia ni ya USB-C juu ya EU. EU alikaga chini wakasema zi watu watanunua cables 50 juu alafu sasa hata saizi tunacheki hizi vitu zinatumia nini USB-C, but the speeds coming out of this are not USB-C speeds. Unajua hivyo? Like Apple imenyonga speeds ndio ionyeshe whatever. Saizi kamseka EU kakienda katumia hizi vitu alafu kaboeke, speeds itakuwa lakini ujinga.
Niko like, ew.
Yeah. So EU hapo ndio nini, kuna ilikuwa the saying is inakuwaga ni America innovates, si ndio? China replicates, EU regulates. Acheki, because China will always copy hii idea ya States and then maybe make it cheaper.
We try and see, like, yeah. How can we feed our people?
Yes, make it cheaper, make it what.
Yeah.
EU ndio atakuwa pale wakiregulate, lakini ujinga hiyo haifai ku happen. Acheki, I think even that's the reason why a lot of TVs sold in EU ni 110 to 240. Acheki, a lot of TVs sold everywhere except America. A lot of electronics, not TVs. A lot of electronics sold everywhere except America inakuwaga 110 to 240.
110.
Na unaweza toka na kitu yako Europe uende States, but huwezi toka na kitu yako States uende utumie Europe, because States waga wameachiwa hiyo freedom ya nini.
Yeah.
Mr Atticus ni aje? Atticus, ume nini? Ume
Oh, anasema audio yake asikii.
yeah, kusi tuko tunamsikia. Yes, ni ametuambia anatoka anarudi. Ukumbuki msintoe, msintoe.
Tulikuwa tunakusikia.
Tuko tunakusikia. Wewe ndio umejimess. Chiki Svali. Svali ni aje?
We alafu ya
Ha. Mwaf, niaje baba?
Poa poa, uko area gani? Kuzinaka uko mchana. Hiyo place sio ile.
Ah, yeah, mi niko Texas.
Uko Texas. Texas kukoaje?
Ah, Texas manze joto baba. Joto noma. Vipi Ian?
Apart from kurudisha Trump, mnarudisha Trump na ubaya, si ndio?
Aish, manze mi wacha nikwambie, mi siasa mi ukimbianga ka gold digger naonanga msee amesota.
Yeah. Yeah.
I don't fuck with that, you know?
Oh, but saizi we ni American ama bado we ni Kenyan?
'Cause I think uh-huh. I would say both because Unaweza sema nimerezwa huko nilienda.
Kama wewe ni American una fuck fuck nayo cause it's going to affect your life. Usiwahi jidanganya politics don't. The only reason uko States ni juu ya politics, buda. Na the only reason ulihepa Kenya ni juu ya politics. Politics control everything. Si tuko hapa tunalia thug rock juu ya politics ya Kenya ni trash. And that's why we need to change it. So politics ni important sana, buda. Usiwahi sahau. Wacha.
I think it's two sides of the same coin. I think both of them is bullshit, you know? We just get full.
Nope.
That's what you think?
There's always a difference. There's always a difference, buda. Like cheki, tuangalie liberals. Liberals saizi wanasema boy anaweza compete ka dem, si ndio? Na dem anaweza compete ka boy.
Right.
Republicans wanasema that's not the case. They are not two sides. Then uangalie history ya si liberal red states zimeban story za ni DEI, hii story za what is it called?
Right.
Diversity. Wacheki. So there's always a difference, Buddha.
Mm.
There is always a difference.
But you know, okay, so let me say this. Texas, red damo.
Yeah. Yeah, najua.
Yeah. I was raised in Jersey. Jersey ni blue damo.
Yeah.
Blue to the core, you know? So red states is all about guns, na wachezangi na weed. Ikikuja blue states, they don't fuck with guns, but they fuck with weed, you know? So maybe you're making a point, but mi naonanga politics is politics, you know?
Yeah. But when you can get involved, be involved, especially Wakenya. Wakenya mna watch, jueni jo, nani, Svali iko place I need change. Hapa tunahitaji change. Hapa be actively involved. We need to protect freedom of speech.
Mm.
And apart from freedom of speech, we need to try and see if we can get more people out of poverty.
Mm. Huku ni the valley.
Yeah. So CK ni aje?
Oh ya, ni aje?
CK, siku zangu za rap, dropigi line ingine jo na Wakenya.
Poa.
Mko unanipatia, unaona ile line yangu? Niko nasemaga kumes na mimi nikaa kuspell fuck karibu na Chris Kirubi.
Mm. Oh, C F U C K.
FUCK. Yani, you people, man, that was a dope line, man.
Eh,
That was a dope line. That was a dope one. So, CK ni aje, buda?
Ni aje iko nini? Semaje?
Huh?
Ni aje?
Poa.
Tuko poa, tuko poa. Uko area gani?
Ami niko hapa Eldoret.
Uko LD. The inakuwa the land of champions ama the home of
Niko
The home of champions.
champions?
hapa hivi ndo the city of champions kama
Of
Champions.
mna get.
Eh.
champions.
Yeah.
Eh,
So LD kuna nyesha ka Nairobi ama kuko dry?
kuna nyesha nyesha lakini saa hii hainyeshi, lakini tuna plant plant kidogo, tunapanda mahindi kiasi hapa hivi na pale, tunapanda ngano,
Yeah. Hey, Nairobi kumenyesha leo jo.
Mm-hmm.
Wacha kijioni. Oof.
Actually mvua imenichapa.
Ah,
Ya Sunday ilinichapa.
we,
lakini cheki cheki cheki.
Friday. Eh.
Yeah.
Ni aje iko nini? Nasemaje?
Yeah.
Mhm.
Manze historia ya nani ya huu jamaa aitwa Ujoi.
Yeah.
Manze imeningisha baridi sana jo. Si ati nini.
Hii nchi usicheze jo.
Mm.
Hii nchi jo ni nchi tricky.
Na historia ya nani huu DJ anaitwa DJ Joe, anaitwa DJ Joe, si Joe Mfalme ama
Yeah. Mfalme. Yeah.
manze imeningisha baridi jo. Unachikiniaje iko nini?
Yeah.
Mm.
Kuna siku fulani hapo nimeingizwa ndani.
Mm.
Si ati nini.
Mm.
Manze huko ndani manze noma ya drunken disorderly, lakini huko ndani ni noma.
Ja, noma gani? Ulikuwa mlevi ama ulipatikana?
Didi.
Ilipatikana tu yani, unajua ile drunken disorderly, yani tu bahati mbaya.
Mm.
Hiyo stuff si fiti, lakini jo kwa wale wasa wako ndani manze na wasa wako nje jo, show love kwa kila msee jo, hauwezi jua.
So charge yako ya drunken disorderly, mi ningekuwa prosecutor ningekuwa pale. So judge, as you can see, your honor, the last words that he said were iko nini? Nimevunja hii chupa, iko nini? That's why he is here. Atticus ni aje? Atticus. Atticus na kameenda akaduma engineering aziko.
We Ian,
Yeah.
Because tuko tunamsikia.
Ian,
Niaje?
Ian, ni mazee kuna kitu imeniuma kichwa nilikuwa nataka ukiongea na Polycarp kuna part ulipiga hiyo pani yako ati kucut coat na akasema hiyo watu wengi watashikanisha. Ulikuwa unamaanisha nini? Nimefikiria mpaka kwani mimi ndo sikuenda shule ama form ni gani?
Nitakutext juu nita
Uta spoil for other people. Okay, watu waiwatch kesho na kesho kutwa.
Oh,
But
Kesho na Sunday.
oh.
nitaku DM.
Eh, yona umedig deep sana.
Yeah, jo.
Nimefikiria sana mazee, sipati picha.
Acha wewe, acha kelele mwafu.
Buda.
Umechange hadi background.
Yeah, jo.
No, boss, nimejaribu kila kitu. I don't know what happened with my laptop. Maze, niaje wase. Ian, what's poppin'?
Yo, what's up?
Uko salama?
Niko salama.
Tuko poa, tuko poa. Uko state gani?
Todie.
Tuthie.
Ah.
Tuthie ku.
Sino nashindwa jo. Nashindwa jo, mnaenda wapi?
Story ya
No,
Ama let's go.
sherehe.
no, wacha ni confess. Mi ni mjaka for real. Yeah.
Yeah.
Okay.
Irio nadi mwaf. Irio maber.
Rio maber. Yeah, jo, lakini napanga kijaka ingine jo ya.
Ian ni mtu wangu. Ian ni mtu wangu.
Ah,
Yeah.
Yes, Ian ni mtu wangu.
yeah. Ah, erokamano.
Erokamano, my brother.
So buda, uko state gani?
Maze, I'm so happy. No, niko London, UK.
Oh, uko London. Oh, uko London.
Mm,
Okay. London kukoje?
Sio kubaya.
Kukoje?
It's starting to get a bit brighter.
Yeah.
mm.
Oh, okay.
Yeah, it's starting to get a bit brighter. Ilikuwa cloud, ilikuwa baridi, lakini sasa ina warm up.
Yeah. Timu yako ni gani jo?
Nilitoka
Tuambie jo, unajua kuna London teams mbili hapa. Chagua moja jo, buda jo.
mi si watch foot, mi sio msee wa futa, mi na watch
Yeah, like
Ah, wewe unafaa
rugby.
oh.
kutandikwa wewe. Mjaka uko London na watch futa. Wewe ni nini jo? Uko sure?
Mi ni mtu wa rugby.
Hiyo ni damu ya oh, Rouge. Oh, okay.
Rouge kabisa. Wakikuja hapa Sevens, hapa Twickenham, tuko.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Na nguvu. Naishi Harrow, Northwest London.
Oh, okay.
Northwest.
Northwest. So inaonyesha hiyo ungekuwa mse wa timu, ungekuwa mse wa Chelsea, si ndio?
Yeah.
Sio ni area ya Chelsea ama?
Yeah.
Chelsea iko Central London. Chelsea is a
Oh.
Ah.
very rich part of London. Very rich part of London.
Yeah. Fulham Road, eh?
Ndo hiyo. Unaona Ian anajua.
Oh.
Huko huko.
Eh, yani hiyo nishafika Fulham Road.
Of course. Ni vile sijafika huko juu.
Yeah, hizi vitu tunazijuaga jo.
SW6.
Yeah.
Nimeona zote, nimefika huko Arsenal Stadium, Emirates, hizo zote tumeona, but Chelsea iko Central London kabisa.
Na Crystal Palace ndio.
Oh, okay.
Crystal Palace iko Southwest.
Iko south. Yeah.
Yes, you're correct, Ian. Yeah.
'Cause me the most interesting story nishaisikia jo hizo club za London ni ile Jimani alitupatia.
Yeah.
Jimani alikuwa anatupatia story ya Arsenal, it's not an originally North London team. I think ilikuwa South London, alafu waka move stadium.
Mm. Ika move to the north.
That's why Tottenham wakamejam na sisi, 'cause that was their turf. Like hii team inakujaja hapa kwetu.
Mm.
But Arsenal ikafika.
No, honestly, sorry, Mwaf, I'm so sorry, but I think you may have a point. I'm not really sure about the history, yeah?
Yeah.
But Tottenham na Arsenal hawapendani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mungu mmoja hawapendani.
Hiyo chuki waga serious.
Iko na wote wote wako North London.
Mm.
Unacheki nika Tottenham wanaangalia hawa wadhi wa Arsenal ni aje wamefika huku.
Mm.
Yeah.
Unacheki?
Mm.
But nilifika huku England 2003. Sasa
Oh, okay.
Okay.
Yeah.
nilifika hapa nikiwa 16.
No,
But, Sorry, Ian.
Oh, okay.
Oh snap.
no wonder the accent.
Oh
So
Yes, ndio mzee anasikia
yeah.
tuko the same age.
nini zako.
Well, of course, mate.
Yeah.
The teas.
Well, of course, mate.
Of course, man.
So
We got the accent. Yeah, we live over here. We work. We do everything. Yeah.
alafu kitu interesting hapa, Ian, sijui unajua hii, but one of the most interesting beefs nishaionaga mpaka nika notice the way different countries have different things is, Kuna time wase wa West Ham walikuwa wanafaa kuwa banned cause waliingia kwa train wakaanza kumock mafans wa Tottenham.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm.
So Tottenham, I don't know, is Tottenham largely owned by the Jewish people ama fans wengi ni Jews?
The Jews, yeah.
No, it's not that.
What is it about?
Largely owned by Jews.
It's owned. Kwa sasa ilikuwa kulikuwa na nini hii video iko na go round, mafans wa West Ham wako kwa train
I'm not sure. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
wanaimbia wengine, "We have our
Yeah.
Yes.
foreskins, what about you?"
Yeah. Yeah.
Nakumbuka hiyo?
Ah, okay.
Yeah. And it's a whole thing.
Wanafanyanga hivyo. Yeah.
And sa hiyo Kenya ukiona mtu ificha like cultures are different, man. It's yeah.
Like Tottenham went in half cocked.
No. Yo, Ian, yaka Mungu. No, but for real, amjua wazungu watairi. They don't do that. So when no Diddy, no
No Diddy, no Diddy.
No did.
Diddy, no Diddy. Haki ya Mungu. But they don't do that. So when the Jews come in, and now Jewish wako minority,
Yeah. Yeah.
Unanibamba, eh.
wanasukumwa hivyo, unacheki. But it's like there's a rivalry that's been there for many years.
Mm.
Yeah, it's been there. Alafu comes to Ferguson ameamua kuongea mbaya ati one thing Arsenal na Tottenham have in common ni hawezi shinda vikombe. We used to win this shit before the oil money ikuje. Mnaongeaga mbaya jo. But Svali ni mse wa American football, 49ers ama KC Chiefs. Wewe ni mse wa?
Mi ni Bake. You know, San
But yeah.
Yeah, Bake.
Antonio Spurs.
Yeah.
Yeah. By the way, Atticus, San Antonio Spurs.
Team gani?
I live in San Antonio.
San Antonio.
Oh.
Okay.
Spurs, baby.
Yeah.
Okay.
Yo, Atticus, we share something in common, by the way.
Niambie.
Umesema uli move London 03 ukiwa 16 and moved to the States 03 nikiwa 16.
Yeah. Ndo hiyo sasa madhe alipata job huku as a nurse akatubeba.
Oh. Okay.
Uko, are you 38?
Yeah, niko 37 na turn 38 this year.
Okay, sounds cool. Yeah, me too.
Yeah.
That's nini jo.
Okay.
Okay. So I miss Kenya.
Me too.
Hamtaki kuleta uzalendo. Kujeni mkule uzalendo.
Ah, nilikuwa hapo Kenya 2016 2017, niliona hiyo election, boss. I was so disappointed in Kenyans.
Yeah.
Mungu moja, mmoja nilitoka 2003 wakati Moi alikuwa na just about to leave.
Kwa
Nilikuwa form
Yeah.
No, it left.
Ah, 2003 Moi alikuwa ashatoka.
No, no. Just before he left, nilitoka July. I remember. Nakumbuka nilikuwa LD, watu walitoka nje wakiimba yote yote yawezekana.
Zi. Then that's 02.
Akutoka 02?
That's 02 then.
Was it 02 03?
Walitoka 02, yeah, 02.
02.
But Kibaki
Kibaki aliingia 02.
Oh, two.
End of 02.
Akakuwa sworn in January 2003.
Oh my God, that's how long it was.
Yeah, Kibaki ali nini?
That's
Damn, it's 22 years.
22 years, yeah.
Yeah, time flies, man. Time flies.
Okay.
But nilirudi 2016. So sorry guys, nilirudi 2016 up to 2017.
Yeah.
Nilichukua almost 2 years in Kenya. And I thought Kenyans had learned their lessons, but hii maneno ya tribalism, boss, itatuua. Mungu moja.
Yeah.
Itatuua. Tuache hiyo ufala. Tafadhali wa Kenya, tuache hiyo ufala. Mungu moja.
Wacha tuone kama Gen Z wataiacha. I think the way Gen Z wataiacha ni the virus will have to spread from Nairobi. So we need to see if Gen Z will be able to see past Sakaja's fists and
Yeah.
Right.
whatever.
Mwaf,
Najua
Dimples.
I really so sorry guys.
hii ujinga ya dancing. Yeah.
Wacha niambie one more thing I've niwachie to the floor. Mwafu ulisema kitu important. It's like Gen Z need to realize wasiitwe youth. Boss, ukifika 18, you are a taxpayer.
Adult. Yes.
Adult.
Yeah.
End of story. You're not a youth anymore. Unaweza zalisha, unaweza tomba dem, umpe mimba azae, unalipa tax, you are an adult.
Yeah, unaenda kamiti.
End of story. Ndo hiyo. Rendende alisema hivyo. You can go in there.
Yeah. Yeah.
Mwache ufala ya youth. You are a grown up. You are responsible. Make the right choice tafadhali.
Yeah.
Please.
Yeah, mtu asidance na wewe alafu usahau. Eh?
Ati studio.
Unajua Mr. Evans hapa amekuwa akijiona kaa youth huko Hungary, sasa amejam na sisi, si ndio?
Azi, mi kwanza mi nikawa mwanga, I condemn the word youth with the strongest terms possible.
Anachapa youth na ngumi pwekse.
Yeah.
Website. Yeah.
Well, for me, the last time I was
Ni ufala tu.
Alafu nacheki Mr.
in Kenya,
Mobek. Mobek ni aje jo? Mtu wa nguvu sana, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kuna jua ilikuwa nataka kumuita but let me.
Nani? Mobeki Sese Seko. Lazima tumuenjoy man.
Mobeto.
Cause nini DYC, the Diaspora Youth Caucus, eh?
Obu.
Yeah.
This dude has never left the leadership for the next He's never stepped down. So he's Mobeki Sese Seko. Ameikalia kiti. Amekalia, amekataa kutoka jo. Yeah, Mobek. Yeah. Unasikia anajitetea, there is no one who wants this seat. There's always someone. Sababu kuna msee ameingia US jana anadai hiyo kiti.
Haki ya Mungu, wacha niwaambie kitu
I know.
But
kimoja. So sorry guys, yeah.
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 Sisi diaspora tuko ready. Mukisafisha hiyo system, pesa iko.
Yeah.
Don't ever doubt it. Pesa iko.
Wasikia watu wa super chat.
Oh.
Tuko ready. Tuko ready, lakini we don't trust Kenya government.
Yeah.
Mwafu unajua.
Yeah, najua.
We don't trust Kenya government, bro.
Yeah.
Wanakujanga hapa wanatuambia ati diaspora bond. Wapi? Wapi?
Lakini nimesikia kuna kitu fulani wamesema wataanza kufuatilia tax zenyu design, especially
Si tunaonanga tu mahandshake kumeitwa mko breakfast.
Wapi?
wase wanaishi kwa countries Hazilipi tax.
I dare them.
Unacheki kitu kama Europe you pay, your taxes are so high that Kenya can't ask for more. But states siko sure. States, nani iko hapa states? Percentage maybe 30.
Well, about 16% depending on what you're talking about. But check it on what you just said right now,
Yeah.
Wages, how are your wages taxed?
right?
What percent?
It depend. Kuna vitu mob. Ka Texas hakunanga state income tax, but I was raised in Jersey, huko kuna state income tax.
Yeah.
But let me comment on something you just said.
So gava ya Kenya imesema unless you renounce, ama this is what they're planning, unless you renounce your citizenship ya Kenya, they'll want your state ile Texas hajachukua watataka uilipe Kenya.
Ruto ni kumanina, hakuna cha
Yeah.
Like,
anasema. Yeah, Ruto ni
Yeah, I
yo, Mwaf,
kumanina.
think walisema kitu kama hiyo.
Oh, kwa hivyo
Yeah.
Hakuna.
you said,
remittances seti zitakuwa zinatoka ati ni wao sending money back home.
Yes, they want that shit. Yeah.
'Cause alisema zinaongezeka.
Bro,
'Cause nachiki kitu kama Dubai ni 100%.
Alisema by this, alisema by
You get your full salary. They want their 30%. Kenya wants its 30%.
but unajua ukiinvest in Kenya, like me investing in Kenya,
hakuna, wacha yeah.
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 the US government taxes me. Now we're finding out through a form called I-9.
Yeah.
So nikienda kama Equity waniitishe nini, passport, anything, I have to fill out an I-9 and
Yeah.
Yeah.
automatically naanzia kutaxiwa. So venye Ruto anasema he can implement it, but of course Kenya kuna loopholes, but still tu kupata loopholes,
Yeah, huko ni hard, huko ni hard.
utachapa kiboko na IRS utaamka.
But just a point.
Yeah.
Kenya has a tax agreement with the UK and the US, so you cannot be double taxed. Ruto is a liar. Mimi sifichi mtu, siogopi mtu mwafu.
Okay.
Ruto is a liar.
Yeah.
Ujue hivyo.
Okay.
This guy is a liar.
Yeah, and yeah, but me, I was just reporting it. I don't know how whatever it is, but I know like ile kitu wanatry kudo ni kutax as much as possible, which is nini, because tayari if the diaspora is bringing in money, there's no need kwa hizi matax mingi mingi za whatever.
Of course.
But they know, because I'm trying to imagine how hard life is in the US already, eh? Where people have to have at least two jobs, eh?
Yeah.
Alafu wanataka bado mtu the little money they have za kutumia familia yao wapatie government. Alafu government ukipatia utaona tu wase wamevaa mawatch zingine, uchikizi mawatch wamekuwa wakivaa.
Right.
Yeah, so I don't know, we will see what happens.
But more talking of tribalism, mi sijui kama mi ndo sijiishi Kenya.
Yeah.
Mi unajua sija experience, what sha experience? The only thing mi sha experience Kenya, maybe hiyo tu kutreat wasee juu wasee fulani maybe wanakaa kuna do ama ma foreigners. Unajua Kenya wanapenda ma foreigners, lakini tribalism mi sijai feel. Wewe ushai feel kitu kaa hiyo?
I've experienced, no, I have.
Mi sijai.
Me na Mwaf, yes. Generation yes to yes.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Sisi nilikuwa like uko na fight na msee born and bred in Nairobi, like born and bred. Alafu umekosana kabisa na bring up stories za deki. Like, "Hey, buda hujataka," like, "Hey, buda kujani kuonyesha deki." Like it's whatever.
Wewe Mwaf, utafight digital.
Like kwetu, yeah, no dead, no dead, no dead.
No dead, eh?
No did it. No, but I grew up in Uasin Gishu, guys, yeah?
Yeah, no dead. Yeah.
So imagine that.
Yeah.
Yeah, huko ni serious.
Kate wakale boss. Na mimi ni mjaka. So I don't hate nobody, yeah?
Huko ni serious.
But you'll find one or two or three or four.
Yeah.
Unacheki. So I experienced that.
Yeah.
I was born in 1986. Me, I'm almost 40.
Yeah.
Yeah? So me na Mwaf, we saw it. You younger guys, you're lucky.
Yeah, asi tumeiona.
It's not as much. But what
Mi siwezi kudanganya, even like I'd say any young Luo dude who's like kichwa ngumu has felt it in a sort of way. Like mkikosana na mtu, that will always come up.
But cheki Maf, wacha niwaambie kitu moja.
I don't think
Cheki
that will always come up. Yeah.
hiyo ni siwezi sema hiyo ni tribalism. I think ni ile tu venye unaona kukosana na msee, mtu anatakanga ile weakness ya msee, vile mtu anaweza tukana madhako jam. So I think hiyo tu mtu ilikuwa ni kama weakness. Sijui kama anakosea, but something like that.
boss, my brother, uko Uasin Gishu back in the day in the 90s, yeah?
Aya, voice ya nani imeenda amani? Amani zote.
Ni kama imepotea.
No, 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 Nico, Nico, Nico.
Yeah.
Oh.
Okay.
Sorry guys, I don't know why it keeps muting, but it's like uko in the 90s walikuwa wanafanya kitu inaitwa war dance, yeah? Uliza Wakikuyu wenye tulikuwa naishi nao. My best friends when I was a kid walikuwa tu Wakikuyu.
Yeah.
Na nilikuwa na unacheki, na unacheki because
Yeah.
Tulikuwa kwa the same WhatsApp group back then. We were fighting the same demon.
Ati kunaitwa what?
Ian, yes Ian, yes Ian, we were together.
Yeah. Yeah.
It was called what? What?
War dance. Wanafanya wanakuja kwa street, wanavaa traditional, alafu wanaimba kwa kilugha yao, wanafanya hiyo madance.
Yeah, what that? Oh, okay.
Alafu kaa ujui, wao wanafikira tu ni tradition, lakini ukijua wanasema mujue penye mko,
Mm. Yeah.
Yeah.
hata mkijenga manyumba, mfanye biashara, mnatujengea. That's what they were saying.
Yeah. Oh, okay.
So we saw it with our own eyes and
Okay.
Mhm.
Wajaka na Wakikuyu, we really did stick together. Father yangu alikuwa daktari. Mi nilizaliwa Nai, but father yangu alipigwa transfer 1990 toka
Wow.
Mm.
that's Moi alichukua Wakikuyu na Wajaka wenye walikuwa wanasoma kwa universities, vile alijenga kwa university huko LD, akawachukua akawapeleka Rift to educate the people there, because you have to remember the history wenye walisoma because of the history kwa Wakikuyu na Wajaka majority.
Yeah.
So they transferred people over. That's how I wound up in Uasin Gishu, boss. I traditionally come from Siaya. I was born in Nairobi, but I never got a chance to live in Nairobi.
Mm.
You understand?
Mhm.
So I found myself there, class one nikaanza LD, and tukalearn to grow nayo.
Mm.
And let me say one thing, yeah? Tribalism is bullshit. Wakale wengi ni wazuri.
Mm.
Yeah.
Let nobody lie to you. They're not bad people. But every tribe.
Every tribe. I think ni individuals. Najua I think shida ya Kenya inakuwaga we put politicians above.
Mm.
Unajua hao ndio maceleb hapa Kenya. So utapataga like if you go on the ground, ukiwa kwa ground utapata like friends of different communities pamoja. Like even if I was to look at hii comedy nani, Stand Up Collective, eh?
Mm.
Stand Up Collective at the helm ni Dag Mtai, si ndio?
Mm.
Okay, toka kwa Dag Mtai uangalia kina Tainga Shira, Emmanuel Kisiangani. Are you seeing? It's like different tribes.
Yeah.
It's like kuna kina Adan. It's like that's Kenya for you.
Mm.
Like if a Kenyan cabinet looked like, if Stand Up Collective was a Kenyan cabinet, no one would complain that one or two tribes are dominating it.
Yeah.
It'll just be like, this is Kenyan.
Yeah. Mm.
Exactly.
So I feel like it's in politics only where the tribalism, it's there and it's in your face.
Politics.
Or like, yeah, and it's in your face.
It kicks in.
It's really like iko nini.
Yeah.
There's nothing you can do about it.
But mi upumbavu mi ona sana ni hiyo yenye racism mazee kwa country yako mpaka unashindwa mazee.
So
Yaani mi unajua nimeface racism sana yote. Kwanza West ukienda kwa hizo ma high end restaurants
Real talk, especially with the
hiyo tunajuaga.
Hao Wahindi.
Indians, bro.
Hao Wahindi.
unashangaa na uko kwenyu bro, ni Kenya, si ati uko majuu.
Oh,
So hizo ndo mi ushangaa sana.
Yeah.
Boss, mi niko na zero tolerance. I'm so sorry, guys. Mi niko na zero tolerance. Hautanisukuma kwa nchi yangu, boss. My
Yeah, hiyo inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa hivyo jo.
Mm.
never,
Yeah.
Mm.
never.
Kuna wase wananibamba hapa jo.
Yeah.
Na Kevin Kimutai anasema hiyo accent ya Brito ni noma sana. Jamaa anabonga Kiswahili alafu anamaliza na "yeah." Hizo ma yeah zako zinanikumbusha nani? Idris Elba jo, si ndio? Lakini msee anasema Top Boy in it.
Oh yeah.
Boss, siwezi.
Watch Top Boy.
Sijui Top Boy.
Watch Top Boy. Hey, Top Boy ni good, man. You're
Yeah, Top Boy, Top Boy,
Oh,
going to enjoy that.
yeah.
umenichezea some few scenes, but yeah, shit, I have a lot.
Shit, that show was good. It iliisha, si ndio? Iliisha kabisa. I was not happy that it ended.
Mm.
Yeah. It was good, man.
Mm.
There's that dude called Kano. Kano is such an actor, man. The rapper.
No, Kano, Kano, Kano.
Ni Kano. Shit. Yeah.
Mm.
Oh, ni Kano.
Yeah, tunamjua.
Okay.
Okay, you know.
Ametoka East London, tunamjua.
Mm.
Yeah, oh, umse ni actor.
Alafu Ashley Waters ametoka North London.
Like, yeah.
Yeye ndio the star wa hiyo show, Ashley Waters.
But now, do you know my favorite actor kwa hiyo show ilikuwa Michael Ward? Like when they killed his character, I was like, fuck this.
Mm.
Remember Michael Ward? The one who appeared in the second season. He's Jamaican. I think his parents are Jamaican.
Wacha ni search mbio mbio Michael.
Mgoogle. Huo boy, huyu sasa alikuwa na protect mabro wake wadogo. That dude is cold. Yani, alafu he was going against sasa character ya kina nani yao, akina Kano.
Mm.
So nani is the one who killed him. Kano, characters ya Kano ndiye alimwangusha.
Oh, huyu jamaa tunamjua. Yeah, he's a young man. He was born 96, 97 hivi.
Yeah, he's a good actor, man.
He's a young man, yeah.
That guy can act, man.
damn! I was in fifth grade, bro.
Damn. I used to see some scenes with him and I'd be like, shit.
Mm.
Like that dude can act. He can act. He can act.
Mwaf, ubra wangu mwenye ako juu yangu.
Yeah.
What's your name, my brother?
Ah, Mato.
Mato. Uko state gani?
Yeah. I was raised in Jersey, but I live in Texas.
Texas. Unajua niko na family Texas na I think California. Mwafa akiweza,
Pitia, pitia, pitia manzi huko kuna Malatinas wengi. Eh, mwafa hizi toka.
boss.
Ati Latina, si tuko na kila mtu huku, boss. Lakini Mwafrika is the best. Like the African woman is the boss. Mi nataka kuwa Mkenya, mi sitaki wao wengine.
Yeah,
Yeah, top girl.
the problem
Yeah.
Boss, heri niwe Mkikuyu kuliko Mlami. Haki ya Mungu.
Madem,
Sina shida na
the problem with San
unajua
Wakikuyu.
Antonio hakuna mablaki wengi.
Ian. Wacha kitu moja unibambagana ukienda online, muona hizi like whatever jokes about Kikuyu girls not having ass. That's some bullshit. You know, that's like one of those bullshit stereotypes.
Bullshit, ni warembo.
I don't think Kenya there's a tribe that does not have ass.
Ni bullshit.
You have us.
No, Wahindi, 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 Wahindi. Kuna kitu Latin
Hapo I think tumetoka nje kidogo tu. Lakini hata wapandre wamezaliwa hapa wako na rasa. I think nimeanza kufikiria rasa ina involve chakula.
ni kali.
'Cause pia tukiangalia udem kuna
Mwafu mimi nakwambia hata huku alami wako na rasa. So hiyo kitu
yeah, siku hizi 'cause wanadishi African food.
Wala.
Like siku hizi watu wako na rasa una 'cause hey, watu wanaga rasa jo ni Asians jo. Sijui what happened, but Asians haujuagi pale mgongo inaishia na rasa inaanzia.
Yeah. Yeah, na inaanza ndo hiyo. Na masikio big.
Haujuagi. Unakumbuka ile time tulishia na kina Ian na Rapture, ile place tulienda golf.
Tulikuwa wapi? Oh, yeah.
Kulikuwa na this Japanese couple, eh?
Tulikuwa yeah.
Buda fulani na wife. Tuko naangalia hujui place mgongo imeisha. Na nini? Sasa inabidi utafute belt. Kuna hii belt inaanzia, maybe rasa imeanzia hapa.
Like
Hakuna hata ile kabat crack katikati kuonyesha
Ati
unge mistake na gia yake ya golf club.
Mwafu naye unazoom sana mpaka unatafuta belt.
na ni husband and wife na wanapendana mbaya.
Na si-
Yaani niko sure kivua ngodha hazia na kuaga iko nene.
na na
Musemanga any black dude should go to Japan. Hey, mi nilienda
Ah, kuna.
Yeah.
Tokyo usiku wa kwanza, two chicks wakaniambia "Aje, turudi."
na
We.
Tuko kwa klabu, yeah. I couldn't even imagine.
Wakakwambia iko nene. Alafu
Mato.
na
ukasema nini?
Hao wawili walikuwa two best friends.
mudhanianga hao Asians, mudhanianga hao Asians wanakuanga so like resistant kukuwa na wasee wa black wa black. Like mi naona ni kama wataki kumingle, sijaelewa.
Ah ah. Ah ah. Ni madem, madem wanatupenda lakini wanaume hawa
Waka.
Yeah, wataki story zetu.
hawataki story ya madem black. Lakini hawa madem wanatupenda, usijidanganye.
I think
Alafu
cause nini ilikuwa nani? Si unajua mademu wa huko ni juu maboy siku hizi wajanoki mademu. So wapendi kwa, alafu unajua African ukienda pale wana expect ati unajua kudinya. Ile siku utapata joka 1 minute African. Ndio anajuaga like yeah,
Kapuso Rena.
No,
alafu
opusorena.
umesema kweli mwafu. Wote wana assume kila Mwafrika anabeba.
Yeah.
Unacheki?
So kuna hiyo na tunajua kupepetana. So those two jo. Yeah, Josh uko tu kwa jua jo. Josh ni aje?
Josh.
Josh Kroenke.
Wapi Maina?
Josh aongei jo.
Josh
Josh
Yeye anapigwa na jua yake safi.
ama ame freeze.
Mse.
yo, but sikizeni.
I think ame freeze, ama?
Amefreeze.
Aja freeze naona ikitingika.
Ah, ah, anaongea. Josh.
Josh akisha mic jo. Alafu unajua Josh amenikumbusha nini? Josh inafaa kwa short form ya which name?
Joshua.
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 Oh, okay.
Joshu.
Joshua.
Joshua, 'cause imenikumbusha Ujakani kuna kuanga na Josi. I think ni Joseph. Josi.
Josi, Josi.
Oh.
Yeah.
Ah, yetu ni Jose.
Josi, Josi inakuwaga.
Tunaona ni aje inafanana na wa Kikuyu. How is that, mwafu?
Which one?
Jose.
Na si ni Nilotes na anu Bantu. Ni aje these things just kind of come close. Wanasema
Si unajua si pronounce every letter like
Oh, yeah.
no, but how is it that close? Unacheki Ian? How is it? Kwa sababu si tulitoka South Sudan, nyinyi mlitoka to the South. How is it tunaongea similar?
Nini Nilots? Nilots fulani. River Lake Nilots ama.
The River Lake.
Yeah, mnanikumbusha hizo joka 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 we.
Oh,
Jokogolo.
That shit.
Mwa- Ulifanya history ama geography?
tena mimi ni mtu wa Sudan.
Eh?
Mwafu mimi na guess ulifanya geography. Mimi nashuku ulifanya geography.
Yeah, niliduigi jog.
Oh, ulifanya geography.
Yeah, niliduigi geography.
Venye unapenda mahesabu.
Mandatory.
You're so historic, you're like
But see, a lot of stuff like kuna kitu moja ile umse uitwa Neil deGrasse Tyson husema that there's a problem with education all over the world because a lot of kids are very happy when it's time to go home.
Ukiona mjoka
Unajua, education is supposed to make you discover stuff, whatever, make it fun, eh?
to make you fun.
Like the way I used to feel watching Cosmos, A Space Odyssey, yeah, Neil deGrasse, I never felt the same.
Yeah. A space time odyssey.
I never felt that way all my years of education.
In class.
Like this dude
Yeah.
In class.
used to make Like learning science.
Aikwambia, come with me. Come with me. Go like, yes, take me.
Like he made science so interesting.
Come with me. Yeah.
Like nakumbukaga, like one of the things zile mufurahiaga ni vile two things he says, that every time you look at the moon, you're looking into the past.
Mysterious.
Every time you look at the sun, you're looking into the past.
Past.
Yeah.
Yeah.
So the moon, you're seeing where the moon was 1 second ago. The sun, you're seeing where it was 8 minutes ago.
And the stars.
And vile, yes, the way he says it, I love you the fact that the stars are ghosts. Like these are light imefika, but the star that pushed out that light died even a million years ago.
A million years ago.
Yeah.
And that's when, like, he makes it so much fun that eventually, if you end up feeling like Pastor Kanyari has a more convincing story
Yeah.
So
of how the universe started, it's up to you.
It's up to you.
But the way our teachers taught us, I understand why you'll take Pastor Kanyari's version more than Neil deGrasse.
Yeah. Yeah.
Unacheki?
Yeah. And why you are crucifying Linturi?
Yeah, but yes.
Alafu mwafa, acha niseme kitu moja, hiyo story ulikuwa unasema ati mademu walami wanapenda Afrika juu ya sekete na nini.
yeah.
Mi kitu mi nime discover najua. I think venye tu unasikianga music inakuaga music like music na nini like kimuziki na kupiga dance. So unajua walami wengi wajuangi kudance, wanakuanga tu wako sijui hata waendi
Offbeat.
Yeah.
na beat hivyo. So ama dem wakicheki Mwafrika wanajua kitu ya kwanza mziki yetu ni safi na kudance. So music mazee na play part kubwa sana. So hata ukienda kwa club utaona mademu wengi wanataka wasi wa black juu si tuna dance.
Rhythm, rhythm.
Niko sure hakuna msee.
Okay, nasa lazima nikuulize. I think hii story tulidiscuss na Zack kitambo. I don't think Ian tushai discuss.
Mm-hmm.
Ushaidinyana ukisikiza African music tu? Have you gone to the beach?
Oh yeah.
Like uweke some Lingala shit, alafu ikichapa pause una pause.
Most definitely.
Ikianza unaendelea. That shit is spiritual, man.
Body 10, 10, 10.
Yeah. That shit.
Yeah. Wewe ni hatari wewe Ian, haki ya Mungu.
Ushaifanya? Ushaidu hivyo?
Yeah, of course.
Yes, man, that's some African shit. So nani ushaifanya? Inaitwa nani jo? Self-made.
Self-made.
Self-made, yeah.
Nimepiga na nini lakini sasa ya Lingala ndo sijai try. Okay, maybe safari lakini sasa hiyo yenyewe.
Try jo. Kwanza Yope ya nani?
Ah.
Yope ya anaitwa Diamond na Inos.
Oh, Diamond na Enos B.
By the time anasema Inos umepeleka hiyo rasa, hiyo video ikiwa ileak hautaitoka nje.
Okay.
Utakuwa na
Jota nili vile hiyo anza wapa.
Haya, sasa unaona wafu umepata, unaona music inakuwa like ni ka spiritual music na hiyo.
it's some shit, man.
So sisi tuna connect fiti na muziki. Lakini sawa walami ukisikia mangoma zao, ukienda kwa club zenye hazichezi mangoma za Afrobeats nini bro, ni boring. Alafu wazungu pia machale wajui kudance, wanakuanga tu
Yeah.
Ah,
wamekaa kwa table. Na hata wakidance ni ma offbeat manini. So definitely dem ataendea.
Kudansi yao ni kupointiana.
Yeah, kwanza Evans amenipatia idea jo.
wacha nikwambie so sorry.
Tunagongana ukisikiza Premier Gauo. Sijai fuck na Gauo. Ni poa kwanza cause it also like ukiget into the rhythm hata itakusaidia cause ikistop una stop, unamwambia lingmos.
Ah, yeah. You get mi naanza na you get mi naingia na awilo
Awilo logo.
No, what
Mimi zile mababy making music, my R&B.
no. No, hiyo iko standard.
Ikakushika.
R&B ndio tuligrow up naye Kenya, boss. Ndio tulifika hapa nayo huko ng'ambo.
Mm.
Yeah.
R&B na rap, you cannot beat it. And you Mwaf, you need to put a compilation of your music, please. Tafadhali.
I was about to say that too.
Yeah.
I was about to say that too.
You need tutanunua.
Okay.
Tutanunua. Weka 10, £20 ama dollars, whatever. We will buy it.
Wacha tufungue hiyo site. Kuna nini? I'm really hoping stand up ya Rapture itatokea very soon.
Rapture pia, Mungu moja, you guys, please.
Like
Rapture
Nakuomba.
yeah, easy stand up ya Rapture, as I keep saying, shida imekuwa like that mechanism of like putting it out there, because you know it's a stand up that he worked really hard on.
na Mwita.
So he wanted that. Alafu saizi usikii imefika May jo. We are nearly starting to advertise Ronan and Cut, the next Ronan and Cut.
Yeah, Ronan, because nikikuja niliona billboard ya Davido.
Yeah.
Yeah.
And then I was there like, damn, nini iko karibu?
Yeah.
Because it was sijui alikuwa na hype event gani.
Yeah.
And niko like, haya, by the December 14.
We need to book the venue. We need to do all that
Oh, damn.
Guys,
shit.
Yeah.
gentlemen, naomba Ian Mwaf,
Yeah. Yeah.
Yeah.
tafadhali, please just listen to me. Just 2 minutes. Naomba.
No, what you guys say?
Mato, you know what I'm about to say, my bro.
Yeah.
It's like you guys need to open, in as much mnafanya podcast iko nini, yeah?
Mm.
Nyinyi wawili, you two are special.
I hope
I don't know.
No Diddy.
short bus special.
No, no Diddy, no Diddy, no Diddy, no Diddy, no Diddy,
No.
Short bus special.
no Ndindi Nyoro. Either way. Lakini ile
Yeah.
Jiji.
Mwaf, mimi sijui penye ulipata huyu jamaa anaitwa Ian because he's younger than you, but uko solid na yeye.
Yeah, nilikutoa this train.
Na Ian ako na akili. Huyu jamaa, this guy here, you two need to open a promotion company. Your first act, I request, sign Rapcha on a deal. Alafu mufanye countrywide tour. Alafu mukuja huko international, mufanye London, mufanye Dallas, Texas ama Austin.
Ndakuhost ukikuja.
Unacheki, mufanye Minnesota.
Unasikia uende na book ya venues.
Naambia si
Yeah. Na I think nasa kwanza kuandika hizi vitu jo.
yeah. No, you have to. In fact, if you want, I'll email you. Mufanye in America, mufanye Dallas, Texas, mufanye Minnesota, mufanye Boston, Houston.
Houston, Houston.
Hiyo ni Texas, si ndio?
Oh, kuna Wakenya enough, eh?
Enough.
Hey, kibao.
Enough. We miss
Okay, mi kile najua ni if stand up ya Rapcha ikishatokea, I'm thinking like we'll have conversations with how he needs to nini, because that stand up was really good.
push, push him, push him, guys.
Like yeah, like we are going to advertise it everywhere and see like kwa wase wajai watch, poleni. Like I really hoped, but sasa unajua this time we've dealt with this payment thing. Ya next year itakuwa very fast, itatokea hivi na by end of January itakuwa ishatoka. This one there was a lot of whatever we learned, like even the stage afterwards I was talking to Butita and Butita was like, "Buda, ungenipigia you'd have gotten a different sort of stage," you see. So these things are all learning processes.
And
So this time tunajua date ni December 14th. So now the question is, do we do it in the same venue? Do we do it in a different venue? Those are the things we are still thinking about, but we know the date. We know how to get a better stage than the stage we got. Rapcha ashaanza kuiandika mapema. Ile ingine ojo tuliandika in a very short time and it was still really good.
Yeah.
So this year it's going to be
guys,
Yo, Rapcha
crazy. Like it's going to be super crazy.
Rapcha is crazy.
anafaa kubadilisha jina yake to Mr. You Guy. Hey, every 2 seconds, you guy.
Ah, kiraya, raiyaa.
You guys, Joe.
You guys.
You guy.
You guys.
Mkitaka kujua vile ilianza hiyo, I'd have to take you back kabisa. Like how you guy started was 2008, eh?
Yeah.
So 2008, okay, 2009. Let me take it in 2009 specifically. So ile time napatia gasi story ya I end up as Ghetto Radio, tukaenda States, ile story ya Rock the Bells. Then by the time narudi napata huyu msanii anaitwa D alikuwa anafaa kufanya breakfast na Rapcha and he was not showing up. So I end up sitting in for him. So as I sit in for him, tuko tunadu story fulani ya Kibabi. So tukidu story ya Kibabi ndio tukaanza kuenjoyana like, "Buda, pia si tunafaa kwenda hizo area.
Oh, yeah.
Unajua you guy, tunafaa kwenda hizo area."
Yeah, it's in Jeve outside here.
Yeah, it's njeve nini nini.
You guys.
So even hizo siku tukiachana ilikuwaga like, "Hey Buda, let me squallis, let me squallis," like unakumbuka hizo siku.
It's Kido. Yeah. Yeah, let me squallis.
So with time tukaanza hiyo you guy, you guy.
Squallis like that.
Then around the same time, I think now early 2010, tukafanya show fulani ilikuwa ina mix hip hop and comedy, remember?
You got. Yep, ni Jukwani.
Where Rapcha was playing a lot of characters.
It was Jukwani.
Kunaitwa Jukwani. So kwa hii show Rapcha played a Luo politician who was inspired by Otieno Kajwang. So in the process akaanza, "Nyinyi raiyaa, unajua sisi kama raiyaa lazima tu nini nini." So hapo ndio raiyaa ikaanza. So now raiyaa and you guys comes ika intersect. But hizo vitu zote, if you are to go back, it's such a long time. So tuko tunaitana, tusipoitana you guy, tuko tunaitana raiyaa.
Yeah.
That's why show inaitwa Raiyaa pia ikaanza. Alafu yeah, so hizo vitu zote ni nini? So
Kiraya.
Because they've kept on, because even after when you are not together, ukinicall, Nicole Rapcha, you guy, you guy niaje.
Okay, you guy. You guy. Uko wapi? Yeah, so that's why you can nini. Alafu cheki hizi raiyaa. Then raiyaa ika hiyo raiyaa ikakam ika spread like that.
Check is it, yeah.
So hizo ndio roots za you guy na nini. But Rapcha has always been Rapcha.
Raya isiyo ya kawaida.
Yeah, Rapcha has always been Rapcha.
Yo,
Yeah.
Yo, what's up? What's your beef with Sakaja?
Beef yangu na Sakaja tu ni hiyo, like the fact that he's a young person who knows that you can make it as a young person.
He's a liar. He's a liar.
When he decides to now treat young people like dummies, unaambia you are going to support their talent.
Right.
You know, like talent is such an ambiguous word.
Like, you need to tell me what jobs are you creating, what opportunities are you creating, what are you making different. Don't tell me you're going to open up a studio, talent. Alafu tukiangalia hata vitu kama hii KNT that Kidero repaired, they spent so much money and those things still don't work.
Yeah, that's bullshit.
Unajua hivyo?
Yeah, Kidero is a liar as
Yeah.
So
well.
No, even the no, don't even go to KNT, because KNT hata ukienda it looks like a theater. Like the place tulikuwa, we spent so much time remodifying a stage that is under the state.
Oh, hiyo pia ni nini?
Yeah.
Ni ya
Yes, ni ya gava. Nairobi Cinema.
county. Ni ya county ama ni ya national? Hiyo ni ya national, eh?
Ni national.
Yeah. Because I don't know.
Yeah.
But yes, those are the things he needs to repair.
Yeah. See, they're under his county. Yeah, na kuna ministry ya hata si kitu.
Alafu unajua you don't need to close that place for 6 months.
Okay, you place, just give it like, I don't know. Si hata budget kubwa.
Yeah.
Akatuambia like wale watu the last five people wenye walitumia hiyo stage wakuja hapa, tukue kwa think tank. What can be changed? Stage, sijui nini. Some part kuna hata we had to put marks za Rapcha, do not pass here, akimake joke.
Yeah.
You know. Because angeenda hapo chini.
Yeah.
Ndio.
Yes. Hizo tu. Jeff ni aje?
Hey, mambo vipi?
Poa poa, uko area gani hiyo mnatembea tu kwa streets?
What up?
Ah, Dubai. I always a fan of you since kitambo.
Poa poa mtu wangu. Internet yako ya Dubai lakini it's not Dubaiing. Inakwama kwama.
I'm a freeze. I'm a freeze tena.
Ame freeze jo. Akiwa dubs.
Mazee si wa Kenya tuko strong.
But then,
Sorry my bro, ongea ongea my bro.
hiyo so nini mwafu na agree na hiyo design. Unaona ka hiyo form unasemanga mambo ya masoap stories. Yenyewe ina make sense juu.
Yeah.
Mtu yote ambaye anakujanga na soap story, oh sijui nilikuwa naosha. Sijui nilikuwa naosha jima nguo, nikabuy Mercedes yangu ya kwanza, sijui nini. Watu wote ukisikiza vitu wase wote wa masoap stories inakuwa tu ni masinema tu.
Ndo hiyo self made.
So hizo masoap
Bullshit.
Yeah.
story, masoap story. Hata yeye Sakaja hizo mani.
Yeah, inakuwaga upuzi.
Ukikuja behind the scene, sijui kwa nini watu wanapenda hivyo. The same way nilikuwa nakwambia mimi sitataja watu, mimi nitaja mmoja. Wasanii wengi unapata unasaidia wasee, wasee wana elevate, then wakaenda kwa ma interview. Vitu zenye wanasema ni vitu zenye tena hakuna. Mara alikuwa analala kwa street, mara amesaidiwa na mapoko, mavitu kama hivyo.
Yeah.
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 Badala msee akuje tu clean aseme hivi ndo kulienda na nini na nini.
But self made unajua the game because Wakenya wengi hiyo siasa ina resonate na hao ama uonge maneno ya Mungu.
So
Unacheki, it's easy to hustle Kenyans because ukikeep mtu in poverty, they live off hope.
Yeah.
Mwafu, you are so right about that.
Yeah. Yeah.
Like they say, hope is a dangerous thing, you know?
They live off hope. Yeah, it's a drug.
Yeah.
Moja sisi, for example, I work in IT in the UK, yeah?
Me too. Me too, bro.
Shout out to you, my brother Mato.
Hey.
I make
Hawa sio wana align kila mahali. Wana align
boss,
Yeah, yeah.
kila mahali.
boss, I make
Yeah, so,
Hasa na line yenyewe.
no, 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 but honestly, I make good money.
Yeah.
Nikienda, in fact, I work from home.
Yeah.
Sio lazima niende ofisi.
So,
I work from home. I wake up, na shower, na have breakfast, na washa computer, and I work from home. I go when I have a meeting.
Yeah.
What you bro yetu aongee kutoka Dubai.
Yeah, Jeff ni aje?
Hey, mambo vipi? Hey, I think
If all goes well, hii mwaka mimi Rapcha Ian tunafaa kuja Dubai. Tunaifikiria sana, si ndio?
hey, that will be cool.
Ian,
You should be here very soon, eh?
Yeah, tunataka kuja Dubai kidogo, like I think maybe around October, just before Rapcha does his stand up, tunataka tukuje huko because that would also be material. Unajua uzuri wa Rapcha is anything we do for him is material. And I know the material would be like ridiculously funny.
no, tutakusort. Tutakusort. You guys, by the way, if you come to the UK, I
Yeah.
Yeah.
can't speak for America, but if you come to the UK as
Yeah.
Wait.
promoters and doing business, nyinyi wote tutawasortia visa.
Yeah.
Mkuwe permanent residents. Hata we Ian.
Okay.
wait, what?
Oh, but si hatutaki permanent residence buda. Tunataka tu kuja na kutoka.
No, no, you can come and go.
Tutakuja na kuodho buda jo.
You
Yeah.
Sisi tunakufa na Sakaja hapa ba.
know, you are Kenyan, you are a Kenyan citizen, but you can access it visa free.
Yeah.
Unaonyesha tu permit na unaingia vile unataka. That's what I do.
Okay.
Mi sina British passport, nilikataa.
Yeah.
On principle, I do not want a British passport.
Okay. Okay.
Hawa ni wakoloni wetu. Nilichukua tu permanent residency.
Okay.
Nimekataa.
Kabla internet ya Dubai ikatike, wacha tu. Unajua msee Dubai ni internet buda ni aje unasemaje?
Sorry, sorry, sorry.
Ah, niko fiti, niko fiti. Kwaje?
Si tuko poa. Dubai inasema nini?
Nimekuwa nikiwa Dubai tuko tu sawa.
Yeah.
We are expecting summer lakini bado haijakuja. The weather is still cold.
Saizi ni huko ni saa 8 saizi, 2:47 ama?
2:47, yeah.
Oh, okay. Kwani unatembea kwa streets 2:47 jo? Unatafuta creatures of the night, si utakatwa kichwa huko.
Sisi hata tuko na wife hapa.
Oh, okay. Sasa
Ni anaitwa work right?
yeah. Mnatoka wapi oh, umetoka club ama?
Kidogo tu we stretch kidogo. Sisi tuna stretch tu kidogo.
Oh, huko ni safe yani mtu ana stretch tu saa 8. Unajua Nairobi ukistretch saa 8 usiku
Very safe.
Unajua working hours ni favorable pia.
haujipendi. Yeah.
Unaweza fanya shift ya unaweza kuwa three shift, like kuna afternoon, mid shift and evening shift.
Mmekuwa huko for how many years?
This is the fifth year.
Okay.
Fifth. Oh, okay. Mmekuwa tu pamoja hivyo like mkiwa pamoja for 5 years huko.
No, mi nilikam kitambo, yeye alikam juzi.
Oh, okay.
Okay.
Hiyo ni poa, hiyo ni.
Najua two incomes.
Good.
Yeah, two income households, very important, man.
Yeah. Yeah.
Very important.
Yeah.
Yeah. Na wa junior wako Kenya ama bado hamjaanza wa junior?
Oh yeah. Wa junior kwa Kenya wanaishi na sisi.
Okay, that's good, that's good, that's good.
Okay. That's good.
Okay. So hii place yenyu nasikiaga ni safe design, hata ukisahau simu haibiwi ama simu inaibiwa?
So hakuna kitu inaweza ibiwa. Like juzi hata nimepoteza my bank card, ATM card, and I'm hoping watarudisha.
Yeah. Oh, okay na.
So
Wakiangalia balance watarudisha tu.
watarudisha tu.
Yeah.
Hakuna kitu huko.
Yeah.
Naona hii si ya man.
Eh.
Hakika Mungu wewe, yeah.
Hakuna mtu ametry kuitumia, like umepata alert someone tried to use it.
Zizi nilienda nikafungisha lakini sijapata alarm kit hata moja.
Oh, okay.
Najua saa hizi pia manaijo huku ni a bit cheeky.
Yeah.
Oh yeah.
So juu nilikuwa nafanya na loss and prevention kwa bank, so ninajua hizi kind of ni scheming saa za manaijo sana. So nilienda tu nikafungisha juu kuavoid hiyo nini.
Okay. Oh, okay.
Okay.
Kuna hiyo nini, 'cause ni interesting sana. Kuna na chekile kuna buda fulani alikuwa na key ya Rolls Royce. Alienda akaiacha juu ya Rolls Royce akaambia hapa hakunaga wezi jo.
Kwa bonnet.
Na hakuna mtu alijaribu kuiguza.
Oh.
Yeah. Kwa Arabu hakuna hiyo.
Yeah,
Yeah, 'cause the
Hiyo.
hata Japan iko hivyo.
consequences ni haraka jo, like
Hata Japan, yeah.
By the Mwaf, talking of that, ni kuna mahali nilisikia sijui ni wapi ukisema saa za kufunga mlango.
instant.
Unajua mimi sifungangi home mlango kwangu, sifungangi na hata tu wazi.
Najua hizi ni letea nini.
Yeah, Kenya lazima ufunge mlango jo buda.
Sijawahi funga.
Kenya lazima ufunge mlango.
Mi kwangu sifunga.
Eh?
Brito is, it depends on the area.
Giza ikiingia.
Yeah.
Giza ikiingia jo.
Hata nikikam home
Yeah.
huwa na sahau bado niko Dubai na naweka tu simu yangu kwa kamfuko ka nyuma while I'm working with it holding. So hiyo
Yeah, buda jo.
Oh.
transition inakuwa noma.
Unafaa, mi naweza kuambia hata ukiwa Dubai act ni kama uko Nairobi. Ndio ukikuja Nairobi usisahau uko Nairobi because Nairobi takes a
Ndo hiyo.
Uko rada kabisa.
split.
Like ukisha book ticket anza kuweka vitu front pocket.
Si ukimebook ticket like on a normal day in Dubai, we funga mlango ukienda
But
Wewe funga tu.
kulala.
Yeah.
Just keep the Kenyan behaviors because you'd rather nini.
Behavior. Yes, Mwaf.
Alafu wacha ni shout out wase kadhaa.
I think
Kuna Mavo yuko masai za Saudi Arabia. Alafu kuna Strategies by Sam akiwa masai za Kuwait. Okay.
Okay. Those are the UAE brothers.
Yeah, alafu Ian Goge yuko Newham, London.
So
Yeah?
Ah. Ah, Ian Ngoge kuangi area.
nataka
Yeah, yuko
Hiyo ngugi.
Okay.
yeah, Ian Goge yuko. Wetu ndio Ian uko Kenya.
You Ian, you know I'm also Ian Ngugi.
Wetu ndio Ian wa Thagro.
Ian Thiong'o.
Yeah. Ian
I'm
Mr.
Thiong'o
Ian Thiong'o Ngugi.
aka Thagro.
We by the process we by the
Dante pia iko Kuwait.
Oh.
So nini akina Dante tuambieni. Hii tunajua the Kuwait dinar is very strong.
It's very strong.
yes.
How are the salaries? Are people being paid like 300 nini dinars?
Very the Daira.
Zinaitangwa dinar. So mnalipwa 300 dinar cause
Daira.
unataka turazi romo.
hainimekiagi sense. Like that, unajua, like one Kuwait is $3.3, eh?
Tunatoa
Yeah.
So
Mwaf, mimi naweza kujibu hiyo swali.
yeah, wanalipwaje?
Ni peanuts, bro. Like Don is strong, lakini sasa kitambo umake like your big salary ngori. Unless sasa kama unafanya kuna zile professions zenye ni skill, kama unacheki wase wa IT mazee wako na skill ingine different. Like kuna si unaelewa, like kuna skills fulani yenye Kama uko wewe personally tu unaweza fanya hizo vitu, then
Yeah.
Yeah.
utapata more, lakini normal jobs ni kidogo because yes, do yao ni strong, lakini ni salary si hivyo, like
You have to wait.
Yeah.
Yeah, self-made is correct.
lazima uwait tu.
Self-made is very correct because guys, wacha niwaambie Wakenya, muende hiyo high skill jobs.
Mm.
Muende IT, especially IT.
Yeah.
Yeah.
Musome data,
IT iko na do sana.
Musome data, musome security, musome programming. And you can do it without going to school. Hapa abroad.
Yeah, me, I taught myself on YouTube.
Ndo hiyo sasa mato.
You see, unaona ofisi, unaona ofisi.
University of Youth, ama mimi nimegraduate University of YouTube
Unaona hizo ma screens.
Okay, so nani ameansa?
hapo hivyo.
Ian, angalia.
Yeah.
Dante amesema salary ya huko ina range between 150 KD to 500. That's between around 60,000 to around 200K.
Boss, no, let me be transparent.
Okay.
I'll tell you what I earn after taxes, okay?
Yeah.
I earn after taxes and everything 427, 851 and 15 cents Kenya shillings.
Yeah. Yeah.
427, almost 500,000 a month.
Yeah.
Okay.
That's what I earn after
Na rent yako ni, si rent huko ni expe ama?
rent ni, wacha nikufanyie hesabu right now. Mi niko transparent mwaf, mi sifichi kitu. Wacha nikwambie sahi, wacha nikwambie rent yangu sahi.
Yeah.
Because I pay £1,210 a month.
Yeah.
So 1210 ndo hii inafanya conversion. I
How much is that in dollars?
Saizi shilingi ni 1? 161.
161.85, so 162,
Yes, so 162 times 120, that's like 192,000, eh?
195, oh, 196, 196 per month.
Yeah. Yeah. So, lakini sina, that's nini, if you're spending close to 50% of your money on rent, you don't think like you're over?
Small place, small place mwaf, small place.
Yeah.
It's not like Kenya. Mungu moja, ningeweza kuishi Kenya na ni salary.
Mm.
But you work from home, si inamaanisha unaweza ishi Kenya ama?
No, no, no. It's a security issue. Some companies don't want you to be outside the country.
Oh. Okay.
But ningefanyia kazi kama Google ama Microsoft kwa sababu wako na branch hapa Nairobi,
Yeah.
Mm.
I would be paid the Western wage, but I live in Kenya.
Yeah.
Mungu moja.
Mm.
I will not live in the West. Kenya ni nyumbani.
Because I know the West, the taxes are high. It's what percent? Is it 40?
I pay 20%.
Oh, 20.
Woo!
Okay.
Yeah.
Woo!
But if I go higher, if I go a little bit
Oh.
Kuna nduru state.
higher, no, if I Wadhi, if I earn a little bit higher, I will jump from 20 to 40%.
Yeah. Yes, najuaga. Like it's ridiculous.
Alafu if I it's ridiculous.
The tax is ridiculous. I know Europe, especially like now Denmark and Sweden are worse.
Hayo ni mbaya, siwezi ishi huko.
Alafu nini umeshtuka kwa nini? Svali umeshtuka kwa nini?
Switzerland inakuanga 52.
Percent yako ya tax ni? What is it?
No, yangu haikuangi hivyo kubwa, like 8%. Texas hatuchapangwi state income tax.
Yes, Teto ni mzuri. Yeah.
Ah, Kenya tunachapatianaga ka 30% hapa jo.
Yeah. But like Switzerland
Hakunaga iko nene. Si ni 30% unajua hivyo, like
is 52%.
Mm.
because it starts with ile, is it a certain range is 10%, then we go to 15, 20, then tunafika maximum ni 30.
Ndo hiyo wanafanya. Inaenda hivyo, yeah.
30.
Yeah. So
So sorry Mwaf, inaitwa progressive tax rate and it is immoral. It should be a flat rate.
yeah.
Kila mtu apigwe the same. Ukifaulu, you should not be penalized.
Yeah.
Right. Switzerland na Japan is 52%.
So Brito hakuna hiyo, lakini si Brito pia umesema mkienda juu inakuwa 40%.
You get taxed higher. But the highest tax rate is 45%.
Yes.
If you earn over £120,000 a year. Una right.
Yeah, because I know footballers pay 45%, si ndio?
But there's other ways, Mwaf.
Yeah.
Ukielewa how to, if you elewa the system, you can pay a lower tax rate by forfeiting your money and putting it in your pension. But ukiweka kwa pension, you can't access it until you're at the age of 58.
Yeah. Which I don't mind, man.
Huku ni 65.
Like if after nikishatengeneza ile ya kutosha,
Oh, Mato.
Mm.
nasema hii ni ya pension.
Yeah, US.
Si siwezi sema this year ni pension, next year ni bills.
You,
Can I do that?
No. Pension on yeah, pension on access on that date yenye gava imeset.
No, you're lying to yourself. Yeah.
So
Zizi nasema let's say I'm a footballer, yes?
Alafu
Nimekuja huko.
Let's say I'm Marcus Rashford, for example. I'm earning like $250,000 and pounds a week.
A week, a week.
So out of this £250,000 a week, the government is taking like 120. I'm keeping 130 only, yes? But 130 can sustain me. So what if I took like the first, I said these 6 months, I'm living off this, then this other 6 months ni pension. The next year, this 6 months ni hivi,
Wacha
No,
hawezi kubali.
nikuexplainie.
no,